Mbunge huyo ameanza kuadhibiwa vikali baada ya kuzuka kwa vurugu wakati wa hotuba ya rais bungeni. Endapo sheria za bunge zitatekelezwa, huenda asiruhusiwe kwenda bungeni hadi Februari mwaka ujao, atolipwa mshahara na marupurupu yake, miongoni mwa masaibu mengine. Mbunge huyo atakuwa wa kwanza katika historia ya nchi hii kuadhibiwa kupitia sheria hizo chini ya katiba mpya. Spika Muturi alilazimika kumfurusha mbunge huyo kwa kutumia sheria za bunge baada ya firimbi kusikika mwanzoni mwa hotuba ya rais. Wakati mmoja ilimbidi Spika Muturi kuwaamuru walinzi wa bunge kuwaondoa waliokuwa wanaleta fujo endapo hawangetii sheria za bunge. Kelele hizo zilimshurutisha spika kutumia sheria hizo na adhabu kali ili rais aweze kuendelea na hotuba yake, kwani alikuwa amecheleweshwa kwa zaidi ya nusu saa. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya viongozi wengine wa ODM kunyang'anya walinzi wao baada ya fujo zilizoshuhudiwa kwenye uchaguzi mdogo wa Malindi Machi tarehe 7. Winnie Atieno, QTV.